Je, wajua kila kona ya dunia kuna alama zake? Leo nimekuletea alama maarufu zaidi duniani kutoka katika historia za kale hadi kwenye miujiza ya kisasa. Hizi ndizo alama 20 maarufu zaidi duniani ambazo ukiziona lazima utajua tu hapa ni wapi. Karibu kwenye channel yako Bomba Swahilix kuangalia alama hizi ambazo kila mtu anatamani kuzitembelea. Eiffel Tower, Paris, Ufaransa. Inayoonekana kama nembo ya Paris, Eiffel Tower ni mnara unaofikia urefu wa mita 330. Ni kivutio kinachovutia watalii zaidi ya milioni 7 kila mwaka. Ilijengwa mwaka 1889 kwa ajili ya maonesho ya dunia. Taj Mahal, alama inayopatikana Agra, India. Taj Mahal ni jengo la ajabu lililojengwa kwa upendo na Mfalme Shah Jahan kwa mke wake Mumtaz. Ni alama ya mapenzi ya milele iliyofunikwa kwa marumaru nyeupe na inavutia takribani watalii milioni 8 kila mwaka. Machu Picchu, Peru. Hii ni moja ya urithi wa kale wa dunia. Machu Picchu ni jiji la zamani la Wainka lililoko katika milima ya Andes. Eneo hili linaeleweka na likiwa katika orodha ya maajabu 7 ya dunia kwa sababu ya uzuri wake wa asili na historia yake. Great Wall of China. Ukuta mkuu wa China ni mojawapo ya miujiza mikubwa ya uhandisi ya mwanadamu. Urefu wake unafikia zaidi ya kilomita 21,000 na ni alama ya nguvu na ulinzi wa kale wa Kichina. Statue of Liberty, New York City, Marekani. Sanamu ya Uhuru ni zawadi ya urafiki kutoka Ufaransa kwa Marekani mwaka 1886. Inasimama kama ishara ya uhuru na demokrasia na inawaalika wageni kutoka pande zote za dunia. Colosseum, Roma, Italy. Colosseum ni uwanja wa kale wa Kirumi uliokuwa ukitumika kwa mapambano ya gladiators na maonesho makubwa. Hii ni mojawapo ya alama za historia zinazokumbusha ustaarabu wa Roma ya kale. Pyramids of Giza zinazopatikana Cairo, Misri. Piramidi za Giza ni mojawapo ya maajabu 7 ya dunia kutokana na piramidi hizi za kale zilizobaki hadi leo. Zilijengwa zaidi ya miaka 4500 iliyopita kama makaburi ya wafalme wa Misri na zimebaki kuwa fumbo kubwa la historia. Sydney Opera House, alama ya jengo maarufu Australia. Jengo la opera la Sydney linaonekana kwa muundo wake wa kipekee wa kisasa. Liko kando ya maji na ni kivutio kikubwa cha utalii, pia ni kituo cha sanaa za maonesho duniani. Petra iliyopo ndani ya Jordan. Petra ni mji wa kale wa wanafsi unaojulikana kwa miundo yake iliyochongwa moja kwa moja kwenye mawe. Ni kivutio maarufu na urithi wa dunia wa UNESCO. Mlima Kilimanjaro uliopo Tanzania. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika ukiwa na urefu wa mita 5895. Ni kivutio cha kipekee kwa wapandaji na wapenzi wa mazingira, ukiwa na mandhari nzuri ya asili na theluji kwenye kilele chake licha ya kuwa karibu na ikweta. Christ the Redeemer Statue, Rio de Janeiro, Brazil. Hii ni sanamu maarufu ya Kristo inayosimama juu ya mlima Corcovado huko Rio de Janeiro. Ni alama ya imani na huruma na inavutia watalii wengi kutoka kote duniani. The Golden Gate Bridge, San Francisco, Marekani. Daraja la Golden Gate ni mojawapo ya madaraja ya kuvutia zaidi duniani. Urefu wake wa futi 4200 linafanya kuwa daraja refu lililosimamishwa duniani kwa muda mrefu baada ya kufunguliwa mwaka 1937. Leaning Tower of Pisa, Italia. Mnara wa Pisa ni maarufu kwa mkao wake wa kipekee uliopinda. Hii ilitokea wakati wa ujenzi wake, lakini badala ya kuwa tatizo, imekuwa alama ya pekee ya utalii. Burj Khalifa, Dubai, katika Falme za Kiarabu. Burj Khalifa ni jengo refu zaidi duniani linalosimama kwenye urefu wa mita 828. Ni alama ya maendeleo ya teknolojia na uhandisi wa kisasa katika jiji la Dubai. St. Basil's Cathedral, Moscow, huko Urusi. Kanisa la St. Basil's lina minara ya kipekee ya rangi na miundo inayovutia. Linasimama katika eneo maarufu la Red Square huko Moscow, likiwa ni alama kuu ya Urusi. Makka ndani ya Saudi Arabia. Makka ni mji mtakatifu zaidi kwa Waislamu ambapo mamilioni ya waumini kutoka pande zote za dunia hufanya hija kila mwaka.
Kaaba ni kitovu cha imani na ibada. Big Ben, London, Uingereza. Big Ben ni moja ya saa maarufu zaidi duniani. Mnara huu unaangalia mto Thames na ni sehemu muhimu ya urithi wa kifalme wa Uingereza. Stonehenge, Uingereza. Stonehenge ni muundo wa ajabu wa mawe makubwa ambayo yanadhaniwa kujengwa takribani miaka 5,000 iliyopita. Ni siri kubwa ya historia ya binadamu. El Castillo, Chichen Itza, Mexico. El Castillo ni piramidi ya kale ya Wamaya iliyoko Chichen Itza, Mexico. Ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii na ni alama kuu ya ustaarabu wa Wamaya. White House, Washington DC, Marekani. White House ni makazi rasmi ya rais wa Marekani na pia ni alama ya utawala wa Marekani. Imesimama kama ishara ya mamlaka na historia ya taifa hili. Hizo ndizo alama 20 maarufu zaidi duniani. Ni ipi unayotamani kuitembelea? Tufahamishe kwenye sehemu ya maoni na usisahau kulaiki na kusubscribe kwenye Swahilix kwa video zaidi za kuvutia.